Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hapa duniani. Tumesoma katika kitabu cha Zaburi, ilikuwa ni Zaburi ya 90 mstari wa 12. Nenda ukausome mara kwa mara, uzihesabu siku zako za kuishi hapa duniani, lakini pia ujitahidi kutenda yaliyo mema, ujitahidi kuwasaidia watu, usiwe chanzo cha kukatisha maisha ya watu. Jitahidi kuhesabu siku zako za kuishi hapa duniani, lakini pia watu waishi kwa ajili yako, watu wafurahie kuishi kwako, watu wanufaike uhai wako. Wakati utakapokuwa ukiondoka hapa duniani, watu wajifunze uhai wako ukiwa hapa duniani, ulifanya hivi na hivi na hivi, ulisababisha nipate kazi, ulisababisha nitolewe jela, ulisababisha watoto wangu waliokuwa wanataka kufa hospitalini kukosa gharama za malipo walipata msaada, lakini ulisababisha mtoto wangu alipokosa ada, wewe ulilipa ada. Wewe usiwe ni chanzo cha mtu afe alafu wewe unufaike maisha ya milele, unufaike maisha hapa duniani. Siku za binadamu kuishi hapa duniani zimehesabiwa. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi hapa duniani si nyingi, zimejaa taabu, zimejaa majuto, zimejaa shutuma, fitina, faraka, uzushi na mambo mengi. Na hivi tunapokuwa tukiishi hapa duniani tufahamu, kama vile wewe ulivyo raia wa Tanzania hautumii bidii kuitwa Mtanzania, ndivyo mtu alivyozaliwa mara ya pili katika Kristo asivyotumia juhudi ya kuitwa Mkristo anayekwenda mbinguni. Na watangazia na kuhakikishia kwa ujasiri nilionao kama mchungaji wake ya kwamba huyu mama baada ya kuishi peke yake katika ujane wake, nimemfuatilia, nimemtafiti, nimemkagua katika ulimwengu wa imani dhidi ya watu wengine kanisani kwangu. Tabia yake haikuwa ya ushirikina, haikuwa ya umaraya na haikuwa ya uzurumati. Kwa maana hiyo inanipa ujasiri wa kutangaza katikati ya waliolala ya kwamba huyu siku Bwana Yesu atakapokuja kuchukua walio wake ni miongoni mwa walio hai wateule watakaofufuliwa kumlaki Bwana mawinguni. Na Biblia imesema farijianeni kwa maneno haya. Mimi nimewaeleza pale nyumbani kwamba nimeshuhudia mtu akizikwa bila mchungaji wala shehe. Waliomzika alikuwa mwenyekiti, kwa sababu usipokuwa na dini mwenyekiti atakuzika na wajumbe wa serikali za mtaa watakuzika. Mjumbe au amelewa atakuzika. Mwenyekiti au amevuta sigara na bangi ametoka kupiga.
Ninaandamana nawe popote ninapokwenda, ukinishika mkono ninaandamana nawe popote ninapokwenda, ukinishika.